Naam, tuangazie taarifa kuhusu masuala ya usalama na elimu. Shule kadhaa katika eneo linalokabiliwa na changamoto za kiusalama la Chesegon kwenye kaunti ya Pokot Magharibi bado hazijafunguliwa hadi kufikia sasa. Shule hizo zimefungwa kwa kipindi kirefu kutokana na utovu wa usalama unaochangiwa na mashambulizi ya majangili. Shule kadhaa zilizoharibiwa na majangili zimekuwa zikikarabatiwa na nyingine zikijengwa upya kwenye operesheni ambayo imekuwa ikiongozwa na wanajeshi wa KDF. Rais William Ruto hivi karibuni aliagiza shule 13 kufunguliwa katika eneo la bonde la Kerio, serikali ikiahidi kutoa chakula cha msaada kwa shule zilizoathirika.
Schools were closed, and this school, Cheptulel Boys in particular, was forced to relocate to Surumben Primary School. But we thank God this day that beginning the end of last year, the area have realized some peace. People have started coming, and the communities, both Pokot and Marakwet communities, have started meeting together and coexist together. So it is now high time that we bring back those who migrated away from this area and also the schools to be reopened.
Chesegon kwa sababu ya vita ya Marakwet na Wapokot na wamerejea upande wa Lomut, lakini jambo ile la maana sana, napongeza serikali kwa sababu wamerudi kurenovate mashule yote ya upande wa Cheptulel kama Cheptulel Girls, kama Chesegon Primary, kama hiyo Cheptulel Secondary. Sasa mimi naona serikali wamekuwa na moyo ya kurudisha watu huko. Kwa hivyo jambo ile ya muhimu sana, tunahitaji security kubwa. Tunataka ofisi ya rais wa mwake KDF katika hiyo sehemu.
Naam, tusonge mbele. Wanafunzi ambao